Kama tumependa mkaratusi siku hiyo tutaweka mkaratusi, kama tumeweka mfumbasi au majani lolote ambalo tunaweka pale, tuna connect pipe ile, tunawasha moto na mtu anaingia ndani.
Hii yenyewe.
Ambacho kwa 100% nataka nikwambie corona inapona kwa 100%.
Msafiri Mjema started this business after the government endorsed steam therapy as a cure for COVID-19.
Mimi na experience kubwa sana ya kutibu watu wenye corona. Unapomtibu kwa kutumia moto mdogo, healing yake inakuja ya kusuasua, lakini moto mkali ni ndani ya siku 3 siku 4 hana corona, hata kama amekuja amepima ni positive kabisa.
Baada ya kujifuata tuingie huko.
Baada ya kujifukiza mabadiliko unayaona, kwa sababu unaona mwili kabisa umebadilika, unakuwa mwepesi. Na ukishakuwa mwepesi kama saizi hapa, lakini kwa mimi binafsi barakoa naona kwangu, ila nikishajifukiza naona ni salama zaidi.
In June, while the rest of the world was trying to control the spread of COVID-19, Tanzania's President John Magufuli claimed the country was coronavirus free.
Ni picha ya Rais Magufuli huku ameshika ngao, huku ameshika mkuki, kwa jinsi alivyokuwa amepambana na corona. Hasa hii hapa niliweka kipindi kile cha kwanza na tukaitokomeza kabisa corona, na jamii za kimataifa zikashangaa.
Despite the repeated warnings of the World Health Organization, Tanzanian authorities have shunned proven methods for tackling coronavirus. Instead, President Magufuli suggested that prayer and a regimen of herbal remedies was enough to keep the pandemic at bay.
Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli.
Unscientific claims have come from all levels of the government, with Health Minister Dorothy Gwajima offering the nation a vegetable smoothie recipe as a guard against COVID.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imedhamiria kuinua huduma ya tiba asili nchini.
Many believe Magufuli's coronavirus skepticism caught up with him on March 17th, when he died at age 61. The official cause of death was heart disease, but after disappearing from public view in early February, opposition politicians speculated that he had contracted COVID. The country's new president, Samia Suluhu Hassan, has mostly stuck to Magufuli's old script, retaining the same health minister and doing little to tackle the misinformation that he helped spread.
They don't have a moral authority. They are not transparent enough. They don't have ethical values to deal with this because they have lied a lot.
James Mbatia leads an opposition party and was quick to criticize the president's response to the pandemic. For him, the major failing is the total lack of information. No infection data has been released since May 2020, when there were only 509 cases and 21 deaths.
It's really difficult because you cannot compare data of Tanzania with other countries of the Africa while you are not giving the data openly. And if the data is not there, there's a total confusion. We are, instead of reducing the fear, we are creating more fear. That's why all the world, they are saying, what is happening in Tanzania? Are these people serious?
The country also lacks vaccines. Before his death, President Magufuli labeled the life-saving jabs, quote, dangerous, and he refused to participate in the COVAX vaccination program designed to deliver shots to low-income countries.
When we are talking about the vaccination, this is a pandemic. If you are in a war, we must fight together. We don't say this is from West, this is from East. Don't use propaganda on the Western medicine. Let those who want to use them, let them use them.
Officially, no one is dying from COVID-19. But doctors, undertakers, and pastors have all reported an uptick in deaths.
Ni mtu ambaye alikuwa na hekima, alikuwa na busara, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mpenda watu, na zaidi ya yote watu wengi walikuwa wanatoka mahali mbalimbali kuja kujifunza na kupata hekima kwake.
Naomba watoto wa Mzaluni Maleko.
Wabaki wajukuu peke yao hapa ndani kwa nafasi yao.
Jambo hili la ugonjwa huu bado serikali haijachukua hatua madhubuti. Tunaona mpaka sasa hivi hatujui ni mkoa gani ambao unaongoza kwa maambukizi ya korona, hatujui. Kwa hiyo tunaona watu wanakufa,
Whether a person is a Catholic or a Lutheran or a Pentecost, when a burial service comes in, we come together and do it together. Therefore, the cases have increased.
Reverend Bonaventure Kiesi is not only dealing with an increase in burials, but also the loss of family members to suspected COVID.
Yeah, in this grave, my sister, Professor Flora Lucas Kessy, was buried last year in May. Here, my mother, Francisca, was buried this year, January. And 10 days later, my dad died, and then he was buried here also in January 20th. I don't know where COVID-19 came from, but what makes me feel bad is losing close relatives as quick as we did. Myself, I'm not happy about how we are carrying out the issue of COVID-19 in Tanzania. I advise people to take both measures. If you are ill, take medicine and pray also. If you pray only and you don't take medicine, that is fanaticism.
Today, there are signs that some change may be coming. This month, President Suluhu Hassan announced the formation of a COVID-19 task force, which, at the bare minimum, acknowledges the virus is a threat to Tanzania.
We have a new president. She speaks while she has enough data. She listens. She concentrates. We are in a hole which we dig ourselves. Now let's come out from the hole, ask for forgiveness publicly, and think big, think positive, go out from this mess.
God is good all the time.
Kwa kweli kwa nje mbali ya kanisani naona hiyo tahadhari haichukuliwi sana, hasa ukizingatia kwenye vyombo vya usafiri. Magari bado, mabasi, daladala zinajaza, mwendo kasi inajaza. Kwa hiyo mimi naona kwa serikali hawakuchukulia umuhimu sana, kwa sababu kama wangechukua tahadhari serikali wangerudisha level city kama ya zamani. Kwa hiyo
Rose Bell goes to church every Sunday. She says the reason Tanzanians aren't taking precautions is because of government denialism.
mimi sivai barakoa kwa sababu huwa natumia dawa za kujikinga za asili. Kwa hiyo huwa natumia kila baada ya masaa 4 nanyunyizia mdomoni matone 3. Na vile vile hapa nyumbani siachi kunywa tangawizi. Hata wakati sisi wadogo ukishikwa na homa kali au homa za usiku hasa au hazieleweki, mama zetu walikuwa wanatufukiza. Unachukua blanketi au shuka, unajifunika. Ndipo hapo unafunua ule mvuke wote unaingia mwilini. Unajisevia huko unakoroga ili kutibua hiyo huo mvuke.
Mfuke.
Koroga na mdomo. Ila macho ufumbe. Wanadai kwamba ni gonjwa ambalo ni la mlipuko, limelipuka kipindi hiki. Lakini wakikosa jamani, leo Dar es Salaam, Amana Temeke wamekufa watu 20. Tungeshtuka. Kumbe ipo. Sasa hivi hamna hizo taarifa. Kwa hiyo sidhani kama watu, ndio maana hata Kariakoo ukipita hamna watu wanaovaa barakoa au wanaochukua tahadhari.